Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea katika situation ambayo inamuhusu bibie Zuchu, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Zuchu bwana anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi, hususan tokea jambo liwe zito kati yake yeye na Juma Lokole. Ugomvi umekuwa ukiendelea na hivi karibuni Juma Lokole amefanya interview na kumuuliza Ricardo Momo au kugusia kwa namna moja au nyingine kwamba Zuchu bwana, huko nje watu wanamuita king'ang'a. Je, Ricardo ameshawahi kuzungumza na DIAMOND kuhusiana na situation ya yeye kumuoa Zuchu, kwa sababu Zuchu ameonekana akiwa anahimiza kutaka ndoa kwa DIAMOND Platnumz? Ricardo akajibu tu kistaarabu kwamba DIAMOND ni mtu mzima, yeye hawezi kumuhimiza chochote wala hajawahi kuzungumzia hiyo issue serious, lakini pale wanapogombana huaga anajitahidi kutatua, kutafuta suluhu, wawe na maisha mazuri, yani waishi poa. Hicho ndo alichojibu Ricardo. Lakini sasa hii interview bwana imemkera Zuchu na akaja katika mtandao wake wa Instagram akaandika barua ya wazi kwenda kwa DIAMOND, akamwunfollow na kutoa utambulisho kwamba yeye ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya DIAMOND Platnumz Wasafi Classic Baby. Sawa? So at the end of the day ni kwamba baada ya Zuchu kuandika hiyo barua ndefu, kama ulikuwa hujui, alikuwa ameandika hivi Zuchu, maana hapa kuna ujumbe ambao kaka wa DIAMOND mwingine huyu anafahamika yani ni mtoto wa mamake mdogo DIAMOND ambaye ni Romy Jons RJ the DJ, ambaye pia ni vice president wa Wasafi Lebo, lakini pia katika Wasafi FM pale na Wasafi TV yeye ni head of music department. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana cheo kikubwa tu na ameplay part kubwa sana katika mafanikio na maisha ya DIAMOND kwa ujumla akiwa kama kaka yake. Umeona? Maana pia ndo official DJ wa DIAMOND Platnumz. Umeona bwana? Kwa hiyo ana vyeo kama vinne hivi ukijumlisha na ukaka kwa DIAMOND. So Romy Jons ameandika, baada ya Zuchu kuandika hivi, Romy Jons akaja akaandika ujumbe. Nataka nikusomee kwanza barua ya Zuchu kama labda ilikupita. Ameandika kwamba DIAMOND Platnumz kwako kiongozi, kinachoendelea sasa hivi mtandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniangamiza na kunididimiza kisanaa, kiafya ya mwili na akili, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Akaendelea hapa Zuchu kusema kwamba nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji mnaofanya na kampuni yenu, sikatai, ni jambo kubwa na la heri sana kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kinachotumika kama silaha iko kutumika kama silaha pia, au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi hata wakiwa na mahojiano binafsi kutowekea stara mambo yangu, na huwa wanahakikisha tu hawakuharibii wewe bali ni mimi. Nikifikiria na nimefikia hatua leo hii naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda kesi dhidi ya taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko pia namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kunibuli na kuniharasi. Ninaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu yanagonga mwamba na kutengenezewa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ile inaniharas kama ambavyo media na ya taasisi yenu mmekuwa mkinifanyia. Sina cha kuwafanya. Kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu, na nimeamini na ninamwamini zaidi Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndo alivyoandika Zuchu. Kwa hiyo hiyo ni barua ya wazi na ameandika maneno mengi mazito ambayo yanaonyesha jinsi gani ambavyo anavyopitia struggle kwa namna moja au nyingine. Na ameeleza hatua ambazo yeye anazozichukua, lakini anahisi kwamba pia hakuna chochote kitakachosaidia bali tu somehow anamwachia Mwenyezi Mungu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo barua hiyo, ndo barua sensitive ambayo Zuchu ameiandika. Umeona bwana. Sasa Romy Jons bwana ni mtu wa masiara, amekuja kucomment hapo katika hiyo barua ya Zuchu ambayo sasa hivi Zuchu mwenyewe ameshaifuta, lakini wadau wamesha screenshot kitambo. Umeona bwana. Romy Jons amekuja amecomment akaandika kwamba shepu ndio huna mwaya. Hiyo ndo comment ya Romy Jons. Kwa hiyo baada ya Zuchu kuelezea hayo yote, Romy amekuja ameandika kwamba shepu ndio huna mwaya. Alafu Zuchu mwenyewe akaja akajibu akasema kwamba Romy Jons na mdogo wako, amemjibu hapa Romy Jons kwamba na mdogo wako ndo amenipenda hivyo kaka. Alafu kaka pale emoji ya kucheka. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba Romy Jons amejitahidi kuweka tabasamu katika majonzi ambayo Zuchu yuko nayo. Amekuja kumtania kwamba shepu ndo huna mwaya. Umeona Zuchu amecheka kidogo hapo kwenye comment. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni positive kidogo ambacho Romy Jons amekiandika. Na kama unaelewa au unamfahamu Romy Jons kwa namna moja au nyingine, ni mtu ambaye anaga mambo serious. Hujawahi kuona Romy Jons akigombana na mtu. Yaani ni mtu wa vituko vituko, ni mtu wa yuko serious na kazi actually, lakini ni mtu ambaye yuko very funny, yani he's a funny guy. So alikuja kucomment hivyo, Zuchu akacheka. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu hii comment kuna wengine wameona kwamba ni kitu serious, kwamba of course Zuchu ni very talented na mambo mengine yote hayo, lakini shepu kweli hana, huenda ikawa ndo chanzo cha matatizo. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Miss Reni amesema kwamba bwana Romy mkavu kweli, yani amecomment kama masiala, ila ndo hivyo tena, anakupa makavu live. Kuna mtu amekuja kujibu kuweka maoni yake hayo. Mtu mwingine amesema kwamba bwana tusio na shepu, kwa hiyo tukubali kunyanyaswa eh. Kwa mtu amesema bwana mimi nipo na Zuchu mpaka mapenzi ya mtoe roho. Kwa mtu amesema kwamba bwana guys mimi okay, huyu amekuja kuandika vitu vyeusi. Lakini hapa kuna mdau mwingine hapa amesema bwana ila ana nafasi kubwa mno katikati ya mapaja jamani. Mtu ameandika hivyo kwamba shepu hana lakini nafasi yuko nayo kwenye mapaja. Kwa mtu anasema kwamba bwana kuwashtaki hawa ni sahihi kabisa, wamezidi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wanamwambiaga ukweli wakijitia kama vile wanamtania, wakati wanayoyasema ni ya kweli. Muda bado tutayajua mengi mbona. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba Zuu unafufua makaburi au vipi? Kuna mtu anasema bwana wana okay. Kwa mtu anasema kwamba bwana mashemshemu hawa huwajui vizuri, wanaweza kugeuza 100% ikawa sifuri. Shemeji bwana shemeji ya chambwi jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.